Karibu tena katika makala ya leo Nyanjani. Mwanahabari Victor Ogale anazungumza na mtaalamu wa mazingira Norbert Nyandire akiwa katika kaunti ya Kisumu. Imeanza kuibuka kwamba uchafuzi wa mazingira umekuwa ukienea katika eneo hilo, huku maeneo yaliyokuwa safi awali yakianza kuwa chafu. Basi Victor Ogale, uwanjani wako.
Shukran sana na karibu katika makala ya mengine ya leo Nyanjani. Hii leo tuko katika kaunti ya Kisumu na tutapata kuzungumza kuhusu swala la mazingira, swala la uchafuzi wa mazingira na jinsi ya kuhifadhi mazingira. Na mgeni wetu katika makala ya leo ni Norbert Nyandire ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mazingira na pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika linalohusika na mazingira la Watch Kenya, na atapata kutujuza mengi kuhusu swala la mazingira. Na karibu kwenye kipindi, na tukianza na swali la kwanza. Uchafuzi wa mazingira unahusisha nini?
Uchafuzi wa mazingira huwa inakuja kwa njia tofauti tofauti. Utapata kwamba kuna wale ambao hawahusishwi kabisa ama hawajali kabisa. Mara nyingi utapata binadamu ama sisi kama binadamu, unapata mtu anatembea anapata mahali pasafi, lakini yeye kwa njia yake anaona hakuna haja ya kulinda mazingira. Utapata wanatupa takataka hadharani, wanafanya michafuzi tofauti tofauti. Kwa hivyo mara nyingi utapata ni ile tabia ya binadamu. Sisi wenyewe tunafaa tubadilishe mienendo yetu, tuone jinsi ambavyo tunaweza hifadhi mazingira. Kwa hivyo mara nyingi utapata ni sisi wenyewe binadamu ndio tunachafua mazingira. Iwapo kwa wakati mwingi utapata hatujui, manake wakati ambapo mtu anaendesha ama akona lile gari lake ambalo pengine anatoa moshi kule kule angani, huwa inachafua mazingira. Wakati ambapo unapata makampuni tofauti tofauti zinatoa kemikali ambazo zinabebwa na maji katika ziwa, utapata hiyo ni machafuzi. Kwa hivyo haya machafuzi ya mazingira huwa kwa mara nyingi inatatiza maisha tofauti tofauti, maisha yetu wenyewe kama binadamu, wanyama pia na samaki wale ambao wanaishi majini. Kulinda mazingira huwa na mambo tofauti tofauti. Kwa mara nyingi huwa kuna miradi tofauti tofauti ambazo huwa inaweza. Kwa hivi sasa tuna miradi zile ambazo zinahusiana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa kimombo tunaita climate change, na kwa mara nyingi huwa tunahusisha jamii tofauti tofauti ama mashirika ama makundi tofauti tofauti ili kuona jinsi ambavyo tunaweza tatua tatizo la mazingira. Kwa mara nyingi utapata kwa hivi sasa kuna baadhi ya mambo ambazo tunaviona kutokana na uchafuzi wa mazingira ama kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kazi yetu huwa mara nyingi huwa tunafanya kazi ya kulinda mazingira haswa kutoka miradi tofauti tofauti.
Wakati mnapokwenda kuhamasisha jamii ama kuzungumza na jamii, kuwaelezea kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira ama wanapaswa wafanye nini ili wawe na mazingira bora, labda sijui wito wao ni upi?
Ya, kwa mara nyingi utapata hata wewe mwenyewe ukijiangalia kule kule nyumbani utapata mara nyingi tuna uzoefu wa kuharibu mali ama rasilimali. Manake utapata hata sisi wenyewe binadamu wakati ambapo umeenda kule bafuni umefungulia maji unaoga, kuna wakati unajipaka tu sabuni lakini bado maji unaona inatiririka. Umeenda kupiga mswaki unapata tu maji umefungulia kule mfereji bado inatiririka. Kwa hivyo sisi wenyewe tunakosa lile nidhamu ambalo tunaweza sema ama tunaweza weka ili tujaribu kutatua hili tatizo. But kwa mara nyingi utapata wakati ambapo tunashirikiana na mashirika ya jamii ama vikundi tofauti tofauti, huwa manake tunawaelimisha kutoka mipango tofauti tofauti. Kwa mara nyingi tumekuwa na kipindi kule redioni, tumechapisha makala tofauti tofauti ili kuwarai ili wawe na tabia nzuri ile ya kujaribu kulinda mazingira. Kwa hivyo mara nyingi wakati ambapo tunatoa funzo katika jamii ama kwa jamii, utapata wanaona tatizo liko, na kwa mara nyingi wengine wao hubadilika, lakini wengine wao Huwa hawana misingi tofauti ama mbadala ile ambayo tunaweza sema inaweza wasaidia kukimu maisha yao. Kwa mfano utapata mara nyingi utapata watu wanakata miti. Wakati ambapo mtu amekata mti, atakata mti ili atengeneze makaa ama kujikimu tu kimaisha. Lakini wakati ambapo tunawaelimisha kutokana ama waache mambo ya kukata miti, watauliza hawana ile njia mbadala ya kujikimu. Kwa hivyo kwa mara nyingi ni hiyo kukosa hiyo njia mbadala ama kukosa alternative ndio inawafanya wafanye hivyo. Lakini wakati ambapo tunawahimiza, tunawajulisha, tunawaelimisha, wengine wao huchukua elimu yetu kwa ufasaha na wanabadili mienendo yao.
Aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Arap Moi alikuwa anapenda kuhimiza watu wapande mti, kwamba ukipanda moja panda mbili. Labda sijui kulingana na takwimu ama kwa upande wako kama mtaalamu wa mazingira, labda tunaweza sema eneo hili la Nyanza katika upanzi wa miti viwango viko pale ama vimesonga, ama wakazi wa eneo hili wanapaswa wapande miti zaidi, kwa kuwa tunaelewa kuwa swala la kupanda miti pia linasafisha mazingira, hewa inakuwa safi.
Ya kwa wakati uliopita, katika zile takwimu ambazo zilitolewa za kitaifa, iligunduliwa kwamba sehemu ya Nyanza ndiyo mkoa ambao ulikuwa na upanzi wa mti wa kimo chache kabisa. Lakini kwa hivi sasa nimeona mashirika tofauti tofauti ya kijamii, mashirika ya zisizo za serikali zikihimiza watu kupanda miti. Kwa hivi sasa ukienda katika katiba letu la Kenya utapata kuna lile takwimu ambalo limewekwa pale ili kila mtu katika shamba lake ajaribu kupanda mti. Kwa hivyo hivi sasa siwezi, manake takwimu iko, lakini kwa hivi sasa siwezi baini kwa undani ama kwa uwazi ile takwimu, lakini kuna mabadiliko, manake watu siku hizi tumeona watu wanachukua jukumu wao wenyewe, wanapanda miti katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo naweza sema kwa udogo ama kwa kidogo tu kupanda ile tabia ya kupanda miti tumeona jamii yetu ikianza kuichukua. Kwa hivyo siwezi bainisha sana, lakini kuna mabadiliko kidogo.
Tukiangalia hapa Kisumu, mvua ikinyesha hata kwa dakika 10, dakika 5, tunapata maji yameenea, maji yamesambaa kote. Hilo lina umuhimu wote katika mji ama kwa mtazamo wako unaona bado ni uchafuzi wa mazingira?
Kwa mara nyingi maji ya mvua ina manufaa mengi. Lakini katika jiji la Kisumu huwa wakati mwingine inaweza kuwa madhara pia. Maanake wakati ambapo kumenyesha, hata saizi ukienda utapata mitaro yamezibwa na takataka, maji haiwezi pata lile upenyo. Kwa hivyo kwa mara nyingi kukinyesha Kisumu huwa kuna mafuriko madogo, lakini hiyo mvua ikienea ama ikizidi kunyesha, basi huwa kuna madhara tofauti tofauti. Maanake tumeona watu ambao wamesombwa na maji kwa wakati uliopita, kuna watu ambao vyoo vyao maybe vimebebwa na maji, ama kuna tu hata watoto wadogo wa shule ambao wamesombwa na maji. Kwa hivyo huwa tunaona madhara tofauti tofauti, na hiyo inatokana na kule kwa ukosefu wa mitaro za kubeba maji na kuzipeleka kwingine.
Kwa sasa ziwa Victoria kiwango cha maji kimepanda juu na watu ambao wanaishi katika fuo za ziwa hilo wamelazimika kuhama sababu ya mafuriko. Labda ni nini linachangia swala hilo?
Kile ambacho naweza sema kuhusu uongezeko ama mafuriko ya maji katika ziwa Victoria, kwa mara nyingi tunajua ziwa Victoria huwa inapata maji yake kutokana na matawi mengine ya mito. Kwa mfano tutapata mto Nzoia, mto Siu, mito Yala, huwa yanaelekeza maji yake katika ziwa Victoria. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata kuna ongezeko la maji, manake tuna mito tofauti tofauti ambazo zinaleta maji, na kwa wakati mwingi utapata hata hakujanyesha hata Kisumu, lakini unapata manake mito hizi huwa na vyanzo vyao kule nyanda za juu. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata wakati ambapo kumenyesha kuna maji nyingi ambayo yanaletwa katika ziwa. Kwa hivyo hicho ndicho chanzo kimoja naweza kusema Huwa inafanya mafuriko maji yaongezeke katika ziwa Victoria. Hiyo tunaweza sema kuwa kwa mara nyingi wakati ambapo kumenyesha, kwa mara nyingi huwa kuna ile mchanga ama yale mchanga ambayo yanasombwa na maji kutokana na mmomonyoko wa udongo. Kwa mara nyingi utapata kumenyesha, utapata mchanga uko wazi na umebebwa, umesombwa na maji hadi katika ziwa. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata yale michanga wakati ambapo yamebebwa hadi ziwani huwa yanaenda alafu yanatulia mle chini mwa maji. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata kwa mienendo huwa ni kitu kinaanza, lakini kuna ile uzoefu polepole tu. Kwa hivyo kwa wakati mwingi utapata kuna kule, ukienda kule chini ya ziwa utapata kuna udongo nyingi sana kabisa. Kwa hivyo kama kuna udongo katika mle chini ya maji, mara nyingi utapata inafanya maji yanafura juu, yanakuja juu. Kwa hivyo yakikuja hivyo utapata inafanya kuna kuwa na mafuriko. Kwa hivyo hayo mafuriko yakishatokea utapata kuna baadhi ya watu ama wakazi ambao wanaishi katika utongoji wa ziwa Victoria huwa kwa mara nyingi sana wanaathirika kutokana na mafuriko hayo. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata maji yamesomba vyoo vyao. Kuna baadhi ya hao ambao sasa hawawezi kujikimu, manake kuna wale ambao wamejenga katika hiyo sehemu. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata maji yanapokuja yanafurika, inawatatiza kijamii. Kwa hivyo huwa hawawezi kujikimu kwa maisha, na hiyo inasababisha sana sana na ile tabia wanadamu ama sisi binadamu kuharibu zile sehemu oevu. Kuna zile sehemu oevu kwa kizungu tunaziita wetlands, ambazo watu wamekuja wakaziharibu kabisa. Kuna wale ambao wameenda wakakata ama wameenda wakajenga kule. Kwa hivyo kwa mara nyingi hizi sehemu oevu huwa mara nyingi zinazuia maji kuingia kwa ziwa kwa utaratibu fulani, ama kwa mara nyingi utapata haya sehemu ama hizi sehemu oevu ndizo mara nyingi huwa zinachukua zile udongo, na wakati ambapo binadamu tumeenda tukaziharibu, utapata kuna maji ambayo sasa sehemu hizi haziwezi zikazuia. Kwa hivyo inalingana na tabia zetu kama binadamu.
Na tukimalizia, Norbert, ungependa kuwahimiza nini watazamaji ambayo wanatizama kipindi hiki na wanakutizama? Ungeeleza nini kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira? Sababu wajua pia hili swala la global warming litaathiri, haiwezi sema taathiri pande moja ya nchi, likiathiri linaathiri sisi wote kama Wakenya.
Kwa mara nyingi ningependa kuwahimiza wakaazi, ama si hata wakaazi wa sehemu ya Kisumu, lakini nchi kwa ujumla. Mara nyingi huwa unapata ni zile tabia zetu ambazo tunaona tunazifanya. Mara nyingi utapata jamaa, unajua tu unaharibu mazingira, unaenda unakata miti hujapanda. Kuna baadhi ya mambo ambazo sisi kama binadamu tunavifanya, na kwa mara nyingi sana tusipojichunga huwa tunasema kuna jinsi ambavyo ulimwengu unatufunza. Saizi kwa hivi sasa tumeona kumekuwa na joto jingi kabisa, manake tumekuwa na uharibifu wa ozone layer. Kwa hivyo kwa mara nyingi utapata kuna jinsi ambavyo ulimwengu una respond na hizi tabia zetu. Tusipohifadhi mazingira basi huenda hapa karibuni tunajiangamiza sisi wenyewe. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wale ambao wanakitazama kipindi kuwa tujaribu tuitunze mazingira, tujaribu tuwezavyo kwa njia zetu zile, hata kama ni njia ndogo, tusitupe taka kiholela, tujaribu kupanda miti, tujaribu kuzuia tu ile mmomonyoko wa udongo. Wakati ambapo tumekata miti, maji ije ifagie isombe yale mchanga. Kwa hivyo kwa mara nyingi ningependa tu kuwahimiza tuwe watu ambao tunajali na tunalinda mazingira yetu.
Naam, shukran sana. Huyo amekuwa ni Norbert Nyandire ambaye ni mtaalamu wa maswala ya mazingira na pia ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Watch Kenya, ambaye amepata kujifunza mengi kuhusu jinsi ya kuhifadhi mazingira, maana ya uchafuzi wa mazingira, na pia amepata kuzungumza kuhusu swala muhimu ambalo linafanyika sasa hivi licha ya kuwa mvua kubwa zijaanza kunyesha nchini ama upande huu wa nchi, upande wa Nyanza, lakini tumepata kuona ziwa Victoria ikivunja kingo zake ama viwango vya maji vikiongezeka, na mpata kutuelezea kuwa pia sisi kama binadamu tabia zetu au kwa kimombo human behavior pia zinachangia. Watu wameenda wamejenga katika zile chemichemi za maji au wetland, na pia ina Swala kama hilo kidogo linahitilafiana na jinsi maji yanavyosambaa, jinsi maji yanavyoenea hadi baharini. Na kutoka kwangu mie Victor Gale na mwenzangu Nicholas Mburu ambaye yuko nyuma ya kamera, sina la ziada ila kurejesha studio.